Baraka Mpenja, mtangazaji wa Azam TV, alitoa fursa kwa mashabiki zake kumuuliza swali, na wengi walihoji kwa nini hatangazi siku hizi, ameacha kazi Azam TV au anafanyiwa figisu. Baraka Mpenja ameamua kujibu swali hilo kwa urefu. Yeye ameandika hivi: ondoeni wasiwasi, mwamba wa Malila, Baraka Mpenja bado ni mtangazaji wa kandanda. Moja ya swali ambalo limeulizwa sana na mashabiki wangu, mwamba uko wapi? Hatukusikii, ni kweli umefukuzwa kazi ya Azam TV? Kwa sababu ni swali linalojirudia sana, ngoja niwape majibu mridhike watu wangu. Mimi bado ni mfanyakazi wa Azam TV Media Limited, nina mkataba na kampuni hii kubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Naendelea na majukumu yangu kama kawaida ya kutangaza soka na kuzalisha vipindi kama Mshike Mshike Viwanjani. Guys, wengi mnanijua kupitia kutangaza kandanda, lakini hamjui kama mimi ni mtozi producer wa vipindi. Nina majukumu mengi ambayo nayatekeleza kila siku. Kwa hiyo ondoeni shaka ndugu zangu, mimi nipo na naendelea na kazi zangu, na wakati wote mtasikia nikitangaza mechi mbalimbali kama kawaida. Watangazaji wa kandanda tupo wengi Azam TV, lazima kuwe na rotation kama timu ya mpira wa miguu. Viongozi wanatumia kila mtangazaji kwa mahitaji maalum na kila mtangazaji ni hodari mno, mashallah. Hakuna figisu yoyote. Viongozi wangu ni watu waadilifu, sitamani wasingiziwe uongo, ni watu maridadi ambao wanajaliwa maono makubwa. Mitandaoni huwa kuna mengi bwana, lakini chukueni kutoka kwangu, kila kitu kipo sawa. Wasalem Baraka Mpenja, commentator producer, Azam TV Media Limited. Hii ni nukuu ya Baraka Mpenja akijibu swali la mashabiki wake wengi ambao wanahoji mbona siku hizi hatumsikii, haonekani. Yeye anadai kwamba kwenye Azam TV kuna rotation ya watangazaji kama inavyofanyika kwenye mpira. Yanga walifanya rotation kwenye mechi yao dhidi ya Mtibwa na wakashinda magoli 4-1, na yeye anasema Azam TV nao wanafanya rotation kwa sababu watangazaji wote ni hodari. Je, unaungana na Baraka Mpenja? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.